La mimi nizungumzie mambo matano kabla ya kuingia Ramadhani, ambayo tukiyafanya mambo matano haya yataharibu funga zetu. Muhimu sana, sababu tunakaribiwa na Ramadhani, lazima tukihakikisha kwamba mambo matano haya tunajiepusha nayo kabla, na sio Ramadhani, na hata ikiwa si mwezi wa Ramadhani, lakini ikiwa ndani ya Ramadhani taban litatuharibia funga yetu. Mtume asema khamsun yuftirna saim, mambo matano yatafunguzisha mfungaji, yani bimaana funga yake itakuwa haipo. Jambo la kwanza, alkadhbu, kusema uongo. Uongo ni jambo la kawaida, tunaliona ni la kawaida, lakini vile vile itatuharibia funga yetu. Tushazoea, leo uko wapi? Niko darajani, kumbe uko Bububu. Unasema alafu unaisingizia simu, yasema uongo simu, kumbe asema uongo wewe, kwa sababu ile simu inakufuata wewe, hayo maneno yako vile utakavyosema ile simu hiyo inakufuata. Kwa hiyo simu unavyoitumia itumie vizuri, si ndani ya Ramadhani na hata ikiwa nje ya Ramadhani. Nitakiwa kwamba suala la uongo ni jambo ambalo sio zuri, na mtu anaona kwamba bila kusema uongo siwezi kuishi. Kuna watu maisha yao ni ya uongo, yani ili apate maisha yake adanganye ndio mambo yaende nyumbani. Akwambia wewe fikiri ustadhi utasema kweli tu, kuna ukweli mtupu tu dunia hii. Hakuna ukweli mtupu bwana, lazima ufanye hivi ili mambo yaende mbele, ati gurudumu liende mbele. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwamba hayana faida ndani yake, na ndio maana katika Qur'ani Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'asadiqin, enyi mlioamini kwanza mcheni Allah, halafu vile vile wakunu maasa, na muwe pamoja na wacha Mungu. Unajua ucha Mungu una faida kubwa sana. Siku moja kulikuwa na watu walikuwa wanatembea, lakini huyu mtoto alifundishwa na mama yake na mzee wake, katika safari zako zote sema ukweli, hata kama umefanywaje sema ukweli, utakusaidia sana ukweli. Sasa bwana, mtoto wako alikwenda katika sehemu kuna majambazi, na ule mtoto ana fedha, anazo fedha za kutosha. Sasa wale majambazi wamekaa barabarani, lengo lao kila anayepita ni kumnyang'anya pesa yake chochote, yani hapo lazima chote nakibakisha hapo. Sasa wakapigwa masachi wale, wewe una nini? Kiapa akatoa. Yule kijana akaulizwa, wewe una nini? Asema mimi nina pesa. Akasema ninazo pesa na kiasi fulani. Wale walimuona, huyu kweli unaweza kuwa na pesa kiasi hizo? Wewe kweli? Akasema mimi ninazo pesa. Kumwangalia yule bwana, kwa sababu kashaambiwa na mzee wake asiseme uongo, aseme ukweli chochote. Akakitoa kwenye kifuko pesa. Wale majambazi walishangaa sana, yani mtu asema ana pesa na kweli anazo. Walimwachia wana na pesa zake. Yani ule ukweli Allah Subhanahu wa Ta'ala ulimsaidia. Umuhimu wa kuwa na ukweli. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo litaharibu funga, alghiba, kusengenya, ambayo ndio limesteti sana katika ulimwengu wetu. Kusengenya ni jambo ambalo kwamba sio zuri, si ndani ya Ramadhani na hata ikiwa nje ya Ramadhani. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo linaharibu katika washatmi, kutukana, mambo ya kutukana tukana haya ndani ya Ramadhani na hata ikiwa nje ya Ramadhani ni jambo limekatazwa, hatutaki kuweza kutukana katika mazingira hayo. Jambo la nne anasema kwamba jambo la nne, anadharu walyaminul kadhib, mtu kula yamini ya uongo. Samaki huyu bwana nimenunua shilingi 10,000, kumbe kanunua shilingi 5,000. Niingizie 2,000 tu, anakula yamini kwamba ili apate. Huyu nimenunua shilingi 10,000 bwana, kumbe kanunua shilingi ngapi? Anakula yamini katika jambo la uongo. Kwa hili jambo hili nalo vile vile litaharibu katika funga zetu katika mwezi wa Ramadhani. Jambo la tano ambalo la mwisho katika mambo matano aliyozungumza, wanadharu bishahawa, mtu kuangalia kwa matamanio. Ikiwa mwanamume atamwangalia mwanamke kwa matamanio au mwanamke akamtizama mwanamume kwa matamanio, kwa njia ya kutamani, vile vile litaharibu katika funga zetu. Haya ni mambo matano ambayo Mtume sallallahu ametuasia kwamba tuachane nayo, tujiepushe nayo. Na hasa katika leo tutakuwa tumepata faida mbalimbali. Tumekuja hapa pamoja na uchado kuwa nao, lakini tutakuwa umeondoka na neno kwamba unahakikisha kwamba naingia Ramadhani, haya yamewekewa limit kwamba hayatakiwi niwe nayo, ikiwa ndani ya Ramadhani, hata ikiwa nje ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nitoe nasaha hizo fupi, vile vile kwamba ni Kukualikeni tena kwamba tutakuwa na mashindano ya hifadhi ambayo tunategemea kuyafanya mashindano ya ndani ya Ramadhani tarehe 15 na tarehe 16 ndani ya ukumbi wa Al-Hassan Mwinyi pale Bububu Skuli. Mashindani haya yatakuwa tarehe 15 kwa watoto na atakuwa tarehe 16 kwa watu wazima akina mama. Tena pale bure, yani pale nauli yako ni miguu yako. Ile nauli yako ni ile miguu yako. Kama wewe unaweza kutembea kwa miguu mpaka pale, basi hiyo ndio itakuwa ndio nauli yako. Kwa hiyo vile vile tunaomba tuje tujaze ukumbi siku hiyo inshallah, na kwenda kuwasikiliza watu wanavyohifadhi. Kutakuwa juzu 1, juzu 3, juzu 5 na juzu 7, pamoja kutakuwa na tashjii. Kwa hiyo itakuwa yataanza saa 2 pale katika ule ukumbi. Kwa hiyo na hili natangazo nalitoa kwamba walimu wa madrasa vile vile kwamba na wao tunatupiana mwaliko, na ikikaribia tena hizo siku tutazidi kuweza kukumbushana katika hilo. Nadhani kama kutakuwa na swali lolote katika masala ya dini mnaweza mkatuuliza hapa katika meza hii hapa, tuweze kuweza kulijibu. Lile ambalo tutakuwa tuna uwezo wa kulijibu tutalijibu, na lile ambalo kwamba uwezo hatuweza basi tutakuambieni. Kwa yoyote ambaye ana swali lolote anaweza akauliza inshallah.
Ni umri gani?
Na
Ni umri gani ambao wataenda katika mashindano? Watafanya mashindano ni vijana wa umri gani?
ni umri hawa wadogo kama hawa wanafunzi hawa ambao katika grupu la tarehe 15 ni hawa wanafunzi. Eji zao nadhani wengine wana miaka 10, wengine miaka mingapi, kutakuwa na eji mbalimbali, hawalingani miaka wote. Ila tarehe 16 itakuwa ni watu wazima akina mama. Hawa watakuwa na eji tofauti na wao, wengine watakuwa miaka 30, miaka mingapi mingapi. Itakuwa na eji hizo. Naam, kama kuna swali lingine inshallah lolote, tunaomba maswali yenu inshallah. Inshallah nitamkaribisha Mwalimu Ali inshallah atatupa la neno, atakuelezea inshallah.